Sijaendelea, kuna vitu vichache nilipata nafasi ya kuzipitia baadhi ya meseji zenu, kwa sababu pia ninapopitia meseji ninaelewa kwamba hawa watu tuko pamoja au tumeachana. Nimepitia meseji karibia 20 ama 25 kama sio 30, nilikuwa sizihesabu, lakini nimekutana na meseji mbili ambazo nimeona zinahitaji kitu cha ziada. Nikajua hawa kuna kitu kweli. Zile zingine za nimeanza kusahau, sijui ninaota niko wapi, kuna vitu tumeshajifunza, vingine tutajifunza muda si mrefu. Nitoe tafsiri ya hizi ndoto mbili. Sio tafsiri, nikisema tafsiri na kulemaza. Nitoe tahadhari kwenye hizi ndoto mbili. Cha kwanza, kuna mtu amesema ninaota ninanyonyesha. Je, ninapaswa niifunike kwa damu ya Yesu ama nikemee? Umeona hiyo ndoto ilivyokaa, anaota ananyonyesha. Manake obvious huyu kama sio mdada ni mama ananyonyesha. Sasa swali lake ni kemee ama niifunike kwa damu ya Yesu? Tulipokuwa kwenye kipengele cha vyanzo vya ndoto, kwenye kona ya ndoto kutoka kwa shetani, tuliainisha baadhi ya mifano ya ndoto. Huyu mtu inaonekana hakuwepo. Kama alikuwepo, alikuwa anasikiliza si kwa utulivu. Tuliainisha baadhi ya mambo kadhaa. Sasa hawa huwa tunahitaji kuwasaidia, japokuwa si afya sana kuuliza kitu ambacho tayari tumeshafundisha, kwa sababu kwangu inanipa tafsiri ya kwamba haukuwa makini kama ulikuwepo. Kama haukuwepo, hilo sio kosa la kwako, kwa sababu tuliainisha. Nilisema hivi, tunapozungumza habari za vyanzo vya ndoto tulitaja moja ni Mungu. Nikasema hizo ndio aina nyingi ya ndoto utakazoziangalia. Lakini cha pili ni shetani. Nikakupa mifano. Nikasema hatujamaliza kila kitu, lakini mifano ya ndoto ambazo mara nyingi adui huwa ndizo anazikusudia kuzileta kwetu. Nikasema ya kwanza, kufanya tendo la ndoa na watu usiowajua. Mbili, kuota unanyonyesha wakati huna mtoto ama hujaolewa. Kwa maana yake nilishalijibu hili swali. Kwa ambacho nilitegemea uniulize, unieleze kama haukuwepo hiyo siku tulipozungumza, kwa sababu niliainisha kwamba unapoota ndoto hiyo moja, kama huna mtoto, maana yake inawezekana ni mama ambaye umekwisha kujifungua saa hiyo, wala huna mtoto unayenyonyesha, lakini unaota unanyonyesha, sio ishara nzuri. Ama haujaolewa, unaota unanyonyesha, sio dalili nzuri. Nadhani nitakuwa nimemjibu huyu mwenye swali la kwanza. Lakini ya pili anasema kuna wawili. Mmoja anasema aliota, alikuwa amekopa hela zikiwa bado ziko ndani, akaota amelala usingizi ameibiwa. Hiyo ni kona ya kwanza. Halafu alipoamka akasema afadhali imekuwa ni ndoto, kwa sababu alizikuta hela zake, akaziingiza kwenye biashara, halafu uchumi, halafu ule mtaji ukakata. Mwingine anasema huwa ninaota mara nyingi ndoto za hela, ndoto za fedha. Hajaainisha huwa anaotaje, lakini uchumi unasumbua. Sasa unaweza ukaona hiyo picha, unaota ndoto lakini kinachowindwa ni uchumi. Sasa unaweza ukawa ulienda kuuliza kwa watu kama kawaida yenu, na mtu akakwambia inawezekana Mungu anataka kufanya hivi, inawezekana ni roho ya fedha, sijui ya mikopo na vitu vingine, mkaomba mkamaliza, lakini kumbe hamkuombea kitu sahihi, na ndio maana kikatokea. Kwa hiyo unapoota ndoto yoyote, nimekwambia kile kitu halisi ulichokiota kwenye ndoto, tafsiri yake huwa mara nyingine hakifanani na uhalisia huo. Unaota fedha, kumbe unaonyeshwa habari za uchumi. Nilikupa mfano wa yule anayeota habari za sherehe, halafu kumbe anaonyeshwa habari za mauti. Nilikupa ndoto ya yule ambaye anaota ndoto za matunda yakiwa yamenyauka, kumbe ni mauti ya mume wake. Sijui kama unaona hiyo picha. Hivi vitu unavyoviona kwenye uhalisia haviko sawa na kile kilichobeba tafsiri ya kwake. Kwa ninarudia tena, jifunze lile jambo la tatu, kurudi na kumuuliza Mungu maana ya ndoto. Nilitamani niziseme hizo ndoto mbili kwa sababu ya namna zilivyokaa na watu wake, inawezekana hawakuwepo kule mwanzoni ili wapate picha. Niruhusu sasa niendelee. Nirudi kule chini. Wengine kama ndoto yako haujajibiwa na umeandika, manake fuatilia kile tulichojifunza, kwa sababu vingine tayari tumekwisha kujifunza. Nikisema nianze kujibu kila moja hapa hatutatoka leo. Okay, sasa baada ya hapo ninatamani niendelee kutoka mahali pale tulipoishia.
Nilikwambia kulikuwa na yale mambo matatu, mambo ambayo watu wanakosea baada ya kuota ndoto. Mambo ambayo watu wanakosea baada ya kuota ndoto. Nilikutajia mambo matatu, nilitamani sasa niingie jambo la nne. Oh, tulienda kwenye faida za kunyamaza ukiota ndoto, tumeainisha mambo kadhaa huko ndani na niliishia kwenye hicho kipengele cha tatu. Ngoja niende kwenye kipengele cha nne moja kwa moja. Kabla tujaendelea, wacha tuombe. Bwana Yesu, hatuwezi peke yetu, tunahitaji neema, uongozi, nguvu, upako na uweza wa Roho Mtakatifu kutuwezesha tena kuingia katika hatua nyingine, na hasa mahala ambapo tunakaribia kwenda na mwisho kuhitimisha hiki kipengele cha maelekezo kwenye kona ya ndoto. Msaidie msikilizaji wangu apate kuelewa, nitumie kama chombo chako kuzieleza siri zako waziwazi, ili niyataje yale ambayo umeyakusudia kuyaachilia ndani ya moyo wa mtu mmoja. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu ninaomba nikiamini na kupokea kutoka kwako. Amen. Sasa nikutajie ule mtiririko alafu tuone tunaendaje. Na mimi natamani ukae vizuri sana. Ukae vizuri sana. Nilikwambia namba 4 sasa ambayo tulikuwa tujaigusa, kama ulikuwa unaandika, nianzie hapo ili niende vizuri na muda wangu. Inapotokea umeota mambo mabaya. Inapotokea umeota mambo mabaya halafu yakatokea, hii maana yake umefeli. Narudia tena. Inapotokea umeota mambo mabaya halafu yale mambo mabaya yakatokea, hii maana yake umefeli. Kwa nini umefeli? Kwa sababu kama Mungu amekuotesha, maana yake alikuwa anakuambia, alikuwa anakushirikisha, ulikuwa unapewa taarifa, ulikuwa unatahadharishwa, ila wewe umeshindwa kufanyia kazi ili kuzuia mabaya yasitokee ama yasikupate. Kwa hiyo Kiswahili cha ndani maana yake kuota vibaya vikatokea, maana yake umeshindwa, umekwama, umezembea, umefanya chini ya kiwango. Kuota vizuri vikatokea, maana yake umefaulu. Kwa hiyo ndo maana yake. Kwa kuna watu pia waliuliza huku wakasema, ninaota mambo mabaya yametokea, maana yake ni nini? Umefeli. Lijibu sio zuri sana kulisema, lakini ndio ukweli kwamba umefeli. Kwa sababu tulitegemea kwamba ukiota vitu vibaya, wewe Mungu aliyekuonyesha na kukuotesha alivipitisha kwako kwa sababu anakuamini ungefanya kitu. Hebu tusome kwenye kitabu cha Daniel. Daniel mlango wa 2 mstari wa kwanza, tutaruka tutaenda wa 12, tutaruka tutaenda wa 28, tutaona tunaweza tukaendeleaje kule mbele. Daniel 2 mstari wa kwanza. Ninarukaruka kwa sababu ya muda. Angalia, anasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Nitakueleza baadaye kidogo, hivi vitu vina muhimu sana. Ukiota alafu usingizi ukakata, alafu kashangaa una wasiwasi, maana yake ni nini? Twende mstari wa 12. Ukisoma kwa mtiririko mzima utapata picha. Ninaruka kwa sababu ya muda. Twende mstari wa 12. Mstari wa 12 anasema hivi, 12. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Twende mstari wa 28. Twende mstari wa 28. Kuna kitu ambacho nataka ukione kwenye hiyo mistari. Mstari wa 28 anasema hivi, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri. Sasa huyu ni Daniel baada ya manabii wenzake kumweleza ya kwamba mfalme, baada ya watu wengine wenye hekima, baada ya kumweleza kwamba mfalme ameghadhabika kwa sababu hatujatoa tafsiri ya kila alichokiota. Sasa angalia majibu ya Daniel. Ukiangalia, ungeanzia juu ungepata picha, lakini wacha nianzie hapa 28. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri. Sasa kumbuka tulikotoka, mwenye siri ya ndoto ni nani? Naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwako siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziota kitandani pako ni hizi. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako, na mambo yatakayokuwa. Halafu na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yoyote nilionayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi la mfalme Bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Wewe e mfalme uliona, tazama, sanamu kubwa sana, sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana, ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha, na sanamu hii ya kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu. Sasa hapo ametaja sifa za ile sanamu. Nataka nikupeleke mstari wa 47 ili angalau upate picha. 47, nianzie 41. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu ya vidole vyake, anaangalia ile sanamu iliyokuwa ameiota kuwa nusu udongo na mfinyanzi, nusu chuma, na ufalme ule utakuwa, anasema ufalme utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, na kama vile ulivyoona kile chuma kimegawanyika katika udongo wa matope, na kama vidole vya zile nyayo zilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimegawanyika katika udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Niende sasa 47. Nitaka upate hiyo picha. Angalia, anasema, nianzie 46. Ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi akasujudu Daniel, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka ya uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu, Bwana wa wafalme, awezaye kufunua siri, kwa kuwa wewe uliweza kufunua siri hii. Nilichotaka uone ni hiki. Ukiendelea pale chini kuna vitu vingi sana kwamba hiki alichooteshwa mfalme kilikuja kutokea. Kwa hiyo ajenda yangu, unapoota ndoto ikatokea, maana yake umeferi. Kwa hiyo hupaswi kusherekea pale mambo mabaya uliyoyaota halafu yakatokea. Nilitaka nipate huo mstari ili uweze kukusaidia. Sasa muda wangu nakimbia kuliko maelezo. Sasa nilichotaka ukione, kwa mfano, umeota mtu anaumwa, umeota mtu amekufa, umeota imetokea ajali, umeota umetokea ugomvi, umeota majanga halafu yakatokea. Usijisifu kwamba niliota. Na afadhali unyamaze kimya, kwa sababu kwa wale wanaojua watajua wewe ndiye uliye sababu ya kuferi. Kwa nini? Mungu alipokuonyesha alitaka uchukue hatua. Kwa hiyo ikitokea, hakikisha unaanza kwa toba kabla ya kufanya kitu kingine chochote. Kuna watu huwa wanajitia moyo, ameota kitu kibaya kimetokea, halafu kwa ubaya anashangilia, na yeye anasema unajua niliota kweli amekufa na ni kweli Unachopaswa ni kwenda mbele za Mungu kwa toba, kwa sababu umekosea. Hebu twende Danieli mlango wa 4 mstari wa 28, tutaruka tutaenda mstari wa 33. 28, Danieli 4:28, alafu tutaruka tutaenda ule 33. 28, Biblia inasema hivi. 28, nimekwisha kufika. Anasema hayo yote yakampata mfalme Nebukadreza. Nitaka uone hii picha. Tulisoma zile habari zake alivyotahadharishwa kwenye ndoto, lakini anasema hayo yote akampata mfalme Nebukadreza. Nitaka tuende mstari wa 33. Ukisoma hapo kwa mtiririko utaona hiyo picha. 33, saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadreza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake ulioloa maji kwa umande wa mbingu, hata nywele zake zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake zikawa kucha ndefu. Nilichotaka uone ni nini? Danieli alipoambiwa ile tafsiri ya ndoto, alimwambia kilichotakiwa ni Nebukadreza yeye mwenyewe kufanyia kazi alichotahadharishwa. Hakufanyia hicho kitu, na alipozembea mabaya yakampata. Yale mabaya yalipompata, yeye ndiye aliyekuwa anapaswa kulaumiwa. Kwa nini? Kwa sababu hakufanya yampasayo. Kwa narudia tena, ukiota ndoto ikatokea, usishabikie wala usishangilie, maana yake umeferi. Hiyo ni sentensi muhimu sana. Ni jambo la muhimu sana ambalo unapaswa kulifikiria, unalopaswa kulifuatilia kwa kina sana, kwa sababu haupaswi kuota ama kuoteshwa ndoto halafu ikatokea. Jambo la tano, ukiona unaota ndoto na inajirudia, muhimu sana, na kuna watu wameandika kwenye message, ukiona unaota ndoto na inajirudia, maana yake kuna kitu hakiko sawa. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo 41. Mwanzo 41 mstari wa 5 mpaka mstari wa 5 na wa 8, 41 Mwanzo. Ninaota ndoto inajirudia rudia, maana yake umefeli. Maana yake hujafanyia kazi kile cha kwanza. 41 mstari wa 5, tutaruka tena wa 8. Akalala akaota ndoto mara ya pili, tazama masuke 7 yalimea katika bua moja, makubwa mema. Hiyo ya kwanza. Angalia mstari wa 8. Mstari wa 8, hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko Farao, akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumtafsiria Farao mambo hayo. Sasa nataka ujue hiki kitu. Farao, Mungu anamuonyesha ndoto, hajashughulikia kwa kiwango kinachotakiwa. Mungu anairudia ile ndoto tena. Unapoona umeota ndoto imejirudia, maana yake kile ulichooteshwa cha kwanza haukufanyia kazi, haukuwekeza nguvu za kutosha, haukufanya kwa kiwango kinachotakiwa. Maana yake ulifanya chini ya kiwango. Sasa ukitaka kuelewa, nenda kwenye kitabu cha Ayubu. Ayubu 33 mstari wa 29 mpaka 30. Ayubu 33 tunaenda mstari wa 29 mpaka 30, 29 mpaka 30. Tazama haya yote ni Mungu anayeyafanya mara mbili, naam hata mara tatu kwa mtu. Angalia mstari wa 30, ili kurudisha roho yake itoke shimoni, ili atiwe mwanga kwa mwanga wa walio hai. Nilichotaka uone ni nini? Anaporudisha lile jambo mara mbili, ajenda yake ni kuokoa, ni kuponya, lengo lake ni kukuvusha. Sasa anapoona bado hujavuka na huonyeshi dalili ya kuvuka wala kuponywa, anairudia tena. Ko amekuotesha mwezi huu, kashangaa tena imejirudia. Ameotesha mwaka huu, umejishangaa mwakani. Nilikutana na baba moja alinisimulia ndoto zake, akamwambia, mtumishi, nimekuwa nikiota ndoto hiyo, imekuwa ikirudia toka nimeanza kuiota, ni miaka karibia 4. Ninaweza nikaota miezi miwili mfululizo, ni ndoto ile ile ya vitu vile vile ya namna ile ile na mazingira yale yale. Nikiingia kuota, nikiingia kuombea, baadaye inaweza ikanyamaza kimya. Baada ya miezi kadhaa inajirudia tena. Anasema ilipojirudia pale mwanzoni nikatoa na sadaka, ikanyamaza kimya mwaka mzima, mwaka mwingine ikajirudia. Nikaambia haukukosea kutoa sadaka, lakini haukuzingatia kanuni za kukibeba kilichoko ndani ya hicho ulichooteshwa. Kwa hiyo Mungu anapokuotesha ndoto, lengo lake ni kuokoa, kukuvusha. Inapojirudia maana yake hujaelewa awamu ya kwanza alimaanisha nini alipokuotesha. Moja. Mbili, hujafanyia kazi kiasi cha kutosha vile ulivyooteshwa. Tatu, jambo hilo ni very urgent, ni muhimu sana, ni muhimu kuliko maelezo, na unapaswa kuwa makini kulifanyia kazi bila kupoteza muda. Narudia, unapoona ndoto imejirudia rudia, sasa usiniambie mtumishi, mimi naota ndoto za kurudia rudia. Mimi ninakupa maelekezo, ndio maana nimeepuka kusema ni somo. Unachopaswa kukifanya, moja, maana yake hujaelewa awamu ya kwanza kile ulichooteshwa. Jambo la pili, hujafanyia kazi ya kutosha kile ulichoota mwanzoni. Jambo la tatu, jambo hilo ni very urgent, ni muhimu sana na unapaswa kuwa makini bila kulipotezea muda, kwani liko karibu kutokea, na ndo maana linajirudia. Anasemaje kwenye Ayubu? Mungu hufanya jambo mara mbili ama mara tatu. 29. Tazama hayo yote Mungu anayefanya mambo mara mbili, naam hata mara tatu kwa mtu. Ajenda yake ni nini? Kuokoa, kuvusha, kukutengeneza. Kwa inawezekana anachokuonyesha ni kwenye biashara yako, anachokuonyesha ni kwenye ndoa yako, anachokuonyesha ni kwenye uzao wako, anachokuonyesha ni kwenye afya ya kwako, lakini haoni ukishtuka na kufanya kazi. Angalia, tulisoma kwa habari ya Yusufu alipoambiwa ondoka mahali hapa kwa sababu Herode anataka kumwangamiza mtoto. Yusufu hakukaa hapo. Kama Yusufu angeendelea kupuuza, ile ndoto ingejirudia tena ili kuweka msisitizo. Lakini angalia namna ilivyokuwa na msisitizo. Waliota wale mamajusi haikutosha, Mungu akaipeleka hata kwake Yusufu ili ajue ya kwamba mtoto yuko hatarini. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la sita, ukiota ndoto ukashtuka halafu ukakutana na mambo yafuatayo. Ukiota ndoto ukashtuka halafu ukakutana na mambo yafuatayo. Nisome kwanza mstari wa kusimamia kabla sijataja hayo mambo. Tuliyasoma kwa sehemu. Mwanzo 41. Tulisoma pale Mwanzo 41 mstari wa 5 mpaka wa 5 mpaka wa 8.
Mwanzo 41. Umeota halafu uliposhtuka kutoka kwenye ndoto ukakutana na mazingira ama ya mambo yafuatayo. Turudi pale kwenye Mwanzo 41 5 mpaka 8. Akalala akaota ndoto mara ya pili. Tazama, sasa ameota mara ya pili, manake ya kwanza haikushughulikiwa vizuri. Anasema tazama, masuke yalimea katika bua moja makubwa mema, na tazama masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto. Sasa angalia mstari wa 8. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika. Ni kweli ameota ndoto, lakini roho yake inafadhaika. Kwa hiyo ukiota ndoto ukaamka asubuhi, moja, una hofu kubwa. Mbili, moyo unaenda haraka. Tatu, umekosa amani. Nne, unahisi woga, hali ya kutisha, kana kwamba kile ulichokiota ni kweli. Pambana. Narudia tena, umeota ndoto usiku, inawezekana umeamka ni alfajiri ama ni usiku huo huo ukashtuka, lakini ghafla uliposhtuka ukajikuta mazingira ulionayo ni ya hofu kubwa, moyo unaenda mbio, umekosa amani, unahisi hali ya woga na hali ya kutisha, unahisi hali ya kufadhaika moyo wako. Anasema hiyo ni ishara ya kwamba jambo hilo linapaswa kuingizwa kazini saa hiyo, unapaswa kupambana. Yaani kuna vitu umeviota unaona kama vile ni kweli, kama vile ulikuwa uko kwenye tukio hilo. Sasa sikilia, maana yake ulichokiota si cha kukifanyia mzaha. Wekeza nguvu zako kimaombi kiasi cha kutosha ili kujua maana ya ndoto na kujua namna ya kuweza kufanya, sio kunyanyua simu na kupiga. Narudia tena, ili kujua maana ya ndoto na kujua namna ya kufanya. Sasa kumbuka ule mtiririko, andika, kemea, vunja, haribu. Kama ni vizuri vifunike kwa damu ya Yesu, rudi kwa Mungu, muulize maana, fanyia kazi. Sasa unapokemea, unapovunja, maanake unaweka ukuta ili kuvizuia visije mwilini, na unapoomba maana ili ujue namna ya kuweza kuvishughulikia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo na watu wengine waliweza kuniambia kabisa habari ya mambo ambayo wameota. Anasema yani asubuhi nilipoamka ni kana kwamba nilikuwa ninafanya hicho kitu, yani kabisa kuna dalili zote. Maana yake hilo jambo linahitaji kulishughulikia kwa namna ya kiwango kisichokuwa cha kawaida. Saba, ukiota ndoto umefanyiwa mambo haya. Narudia tena, ukiota ndoto umefanyiwa mambo haya. Moja, umeng'atwa na mdudu ama mnyama yeyote amekung'ata. Maana yake sehemu ya kiungo cha mwili wako kimeguswa kwa kung'atwa, iwe ni mdudu, iwe ni mnyama, tuongeze, japokuwa si mara nyingi, hata kama ni ndege. Mbili, umechomwa na kitu chochote chenye ncha kali kwenye mwili wa kwako. Umechomwa na kitu chochote, inawezekana ikawa ni mwiba, ni sindano, iwe ni mkuki, ni mshale ama ni kisu, lakini huyo aliyekuwa anafanya tendo hilo amejeruhi mwili wako, ama umepigwa risasi, ama umeota umeng'atwa na wadudu walio na ncha kali, mathalani mbu. Unaweza ukaota mbu anakung'ata. Usipuuzie ukasema ni ndoto ya kawaida. No, sio kitu cha kawaida. Tafsiri yake ni hii, maana yake lile tendo linalojumuisha kiungo chako kutendewa hicho ulichotendewa, kumepandikizwa ubaya ama sumu kupitia kile chombo kilichotumika ama yale meno yaliyotumika kukung'ata ama kukuchoma. Kwa hiyo sio ajenda ya kukemea peke yake. Watu wengi kwenye hiki wanaweza kakemea, hujamaliza safari. Kilichoingizwa ndani kitakuwa na uhalali kwenye maisha kwako. Yaani iko hivi, unaota mtu anakuchoma sindano alafu huumwi. Alafu mtu inawezekana hata huoni kwamba dalili ya kwamba ni daktari, hata kama akiwa daktari, lakini hata huoni kwamba huyu mtu ni daktari. Manake alichokuwa anakifanya, anaingiza vitu kwenye mwili wako. Kwa hiyo pamoja na kukemea ubaya wa kile ulichokiota, shughulikia na kile kibaya kilichoingizwa kupitia sumu iliyoko ndani. Katika vyote inawezekana uweze ukanielewa, lakini hivi viwili unaweza ukanielewa vizuri sana.
Wale watu waliowahi kuumwa na mbwa vichaa wanajua yale meno ya mbwa kichaa yakikung'ata yanaachilia sumu. Hiyo ndio tafsiri yake kiroho. Uking'atwa na kitu, maana yake sumu inaachiliwa kwenye mwili wako. Na ndio maana mtu uking'atwa na mbwa kichaa, usipodunga zile sindano mwisho, angalia namna wanavyokufa. Kule mwishoni anapokufa unaweza kashangaa, anapokaribia kufa anabweka kama mbwa. Nini? Sumu imeingia ndani, imebadilisha hata mfumo wake wa ubongo. Sasa mimi sio daktari, madaktari wanaweza katueleza. Lakini pia nenda kwa nyoka. Wale waliowahi kung'atwa na nyoka wanajua nyoka akikung'ata haachii tu meno pale, yale meno yanaachilia na sumu kwenye mwili wako. Na ndio maana wanasema mathalani yule Black Mamba wanasema akikung'ata ni baada ya dakika chache tu mtu anadondoka. Kwa nini? Anakung'ata halafu yale meno yake anapitisha sumu. Kwa hiyo unapoota, narudia sasa ili uweze kunielewa kwa huo mustakabali, umeng'atwa na mdudu ama mnyama ama ndege wa aina yoyote, maana yake meno ama mdomo wake uliingizwa kwenye mwili wako, kuna sumu, kuna ubaya ulipita. Umechomwa na vitu vyenye ncha kali, nimetaja miba, sindano, mkuki, mshale, kisu, chochote vikapenya kwenye mwili wako. Ama umeota umepigwa risasi, maana yake uko ubaya na sumu zilizoingia kwenye mwili wa kwako. Kwa usiishie tu kukemea kwamba nimemaliza, no, shughulika na kila ubaya na sumu zilizoingia ndani yako. Pamoja na hayo yote, kwa hiyo hakikisha huachi kile kilichoingia ndani. Sasa B yake, nakaribia kumaliza. B yake, ukiota unalishwa ama unanyweshwa vyakula na vinywaji usivyovijua, visivyofahamika. Narudia tena, ukiota unalishwa na unanyweshwa vitu ama vinywaji usivyovijua na usivyovifahamu, hii ni taarifa ya kwamba unaingia maagano kwenye ulimwengu wa roho. Ni taarifa ya kwamba unaingia maagano kwenye ulimwengu wa kiroho. Hakuna sherehe na tukio kubwa lisilokuwa na chakula. Manake chakula ndicho kinabeba dhamana ya tendo hilo ambalo ndilo limesindikizwa na tukio la chakula. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kumekuwa na ndoto mbili ambazo nimemaliza somo. Kuna watu wanaendelea kujiandaa kwa ndio nimemaliza hivyo. Sasa kuna watu ambao wamekuwa na changamoto ya hizi ndoto mbili. Simaanishi hapa nipo kukutolea tafsiri, lakini una vitu unavyopaswa kuvishughulikia. Cha kwanza, kuna watu ambao wanaota wako kijijini. Wewe uko Dar es Salaam, lakini unaota uko Mbigiri Mwakaleli, unaota uko Nyaishozi na Ngurukuru na Kapanya kule nyumbani kwenu, kijijini kwenu. Jifunze kwenda mbele za Mungu kujua nini kilichofanyika kwenye madhabahu za huko kijijini kwenu. Saa zingine viko vitu vilifanyika huko nyumbani vinatushikilia tushindwe kuvuka. Kwenye ushauri huwa tunakutana na watu wa aina tofauti tofauti. Miongoni mwa watu walionifungua macho, nilikuwa sijawahi kukutana na hii kesi, lakini alinifungua huyu mama macho. Huyu mama alikuwa ni miongoni mwa akina mama watu wazima wa kabila fulani, sitaki kulitaja lisije likawa la kwako. Akawa ananieleza shida ya kwake. Tulipomaliza akanifundisha kitu ambacho tulikuwa nacho kwenye somo, na tulijifunza kwa namna nyepesi kabisa ambayo haikuwa kama yeye alivyosema. Akamwambia, mwanangu, sikiliza, mimi ni miongoni mwa watu niliofanya hayo matukio. Nikamwambia, umefanyaje mama? Akaambia, watoto wangu wote, nina watoto watano, kila mtoto aliyekuwa anapata mzaliwa wa kwanza, tulikuwa tunachukua vitu, tunahakikisha tunashughulika na mambo matatu. Kipindi hicho bado hajamjua Mungu. Cha kwanza, tulikuwa tunachukua kitovu cha mtoto kilichodondoka. Yaani kikishadondoka tu kinaokotwa, kinawekwa kwenye mkebe. Halafu nywele zile za kwanza za mtoto, nywele za kwanza baada ya kuzaliwa zinanyolewa, zinawekwa kwenye mkebe. Halafu na jina. Kama ni mtoto wa kike anapewa jina la bibi, kama ni mtoto wa kiume anapewa la babu, la shangazi ama la mjomba, kutegemeana na namna walivyojisikia. Nikamwambia bibi, ninatamani kujua hizo nywele mlikuwa mnafanyaje? Sasa kuna watu ambao inawezekana hamjawahi kutana na hivyo vitu, mnaviona ni vitu vya kawaida tu. Nikuulize wewe mama watoto, ulipeleka wapi nywele za mtoto wako? Akaniambia, mwanangu, tulikuwa tunafanya hivi, nikizipeleka kule nyumbani nilikuwa na mgomba mmoja maalum. Sasa nataka ujue hiyo picha iliyoko. Mgomba mmoja maalum. Sasa migomba, sikiliza, sio tu Bukoba na Mbeya. Siku hizi hata Dar es Salaam hapa pana migomba. Kwa hiyo Wanyakyusa na Wahaya msitutishie hapa.
Kwa kulikuwa na mgomba maalum. Sasa inawezekana wengine ni mgomba, inawezekana wengine ni mti, inawezekana wengine ni jiwe, inawezekana wengine ni kitu chochote tu. Anasema nilikuwa nikichukua hizo nywele nikahakikisha mtoto amepewa jina ninalolitaka, nywele na kitovu nimechukua, ninakuja. Nikifika pale kwenye ule mgomba, ilikuwa ni lazima niende na pombe ya kienyeji. Sasa unaweza ukaelewa. Anasema kama sio pombe ya kienyeji nilikuwa naenda na coins, maana yake ni zile shilingi, hela ambayo ni ya shilingi. Kama sio hivyo ninaenda na ulezi ama mtama. Sasa unaweza ukaelewa kwamba hilo tukio sio dogo. Kwa hiyo ninazifukia zile nywele na kitovu, halafu ninamimina na hiyo pombe, ninaweka na ulezi ama na ile coins. Halafu ninasemesha kwamba tumepata mjukuu mwingine, nimekuja kumtambulisha, anataja na lile jina. Nikaelewa hiyo ni ibada. Kwa hiyo unapokuwa umepata mtoto wako, epuka sana kuruhusu mtu kuchukua kitovu, nywele na kulazimisha kumpa jina ambalo wewe una msukumo nalo, hata kama ni mama mzazi. Watu wazima mnisikie, msilazimishe kuwapa watoto ama wajukuu zenu majina. Mliwapa watoto wenu, wajukuu zenu waachieni baba zao. Najua wababa na wamama wameshaninunia, na wale wanaopenda kurithisha majina. Kuna mtu ameninunia hapa, anasema huyu ndo anasema nini? Ndo ninasema neno. Kuna kitu hapa nilikuwa sijakiandaa kwenye notes, lakini kinagonga ndani yangu haraka sana. Luka mlango wa pili. Luka mlango wa pili, uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Natafuta mstari wa ngapi? Kule chini kwenye mstari wa 60 na kitu, kule chini kabisa. Luka mlango wa pili. Okay, nataka mstari wa ngapi? Wa 60 na kitu, eh? Tuanzie mstari wa 50 na kitu. Okay. Nataka nianzie wapi? Yesu nisaidie huu mstari. Ninatafuta wakati Yesu anapewa jina. Wakati Yesu anapewa jina, ili uone huu mstari unasemaje. Ndugu zake wakakusanyika wakataka kumpa jina la baba yake, lakini yeye akakataa, mama yake akakataa. Okay, ni mbili kumbe, sorry. Na utafuta huu mstari. Na utafuta mstari, ngoja ni utafute haraka. Yaani ninatamani ni useme leo leo, sio kesho. Sio kesho. Okay, ni moja, sorry. Ni Luka 1, ni mstari wa tuanzie mstari wa ngapi? Tuanzie mstari wa tukianzia 50 na kitu kule ni mbali. Okay, nianzie mstari wa 59. Luka 1 mstari wa 59. Ili unaweza ukaliandika pembeni, haliko kwenye notes za mtiririko wa ndoto, lakini nataka uone hicho nilichokizungumza, ndoto za kuota huko nyumbani kwako kule kijijini. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la baba yake Zakaria. Utaelewa kwa nini walitaka kumpa jina la baba yake Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Kumbuka mzee Zakaria toka amepewa ujumbe wa kupata mtoto akiwa akifukiza uvumba, alipigwa ububu kutoka kule madhabahuni, hakuongea mpaka saa hiyo huyu mama amejifungua na ni siku ya 8 wanakuja kumtahiri mtoto. Angalia kilichotokea. Mama hatujui aliambiwaje. Alipoulizwa akaambia aitwe Yohana. Sasa angalia mstari wa 61. Wakamwambia hapana mtu katika jamaa zetu aitwaye kwa jina hilo. Tafsiri yake ni nini? Walikuwa na desturi ya kurithisha majina ya watu watoto. Mimi sina ugomvi, lakini hilo jina limebeba nini? Unajua jina lina nini nyuma yake? Angalia, wakamwashiria baba yao wajue atakavyokumwita. Akataka kibao, akaandika kwamba jina lake ni Yohana. Wakastaajabu. Mama anataja jina la Yohana, baba anataja jina la Yohana, hataji jina la kwake, kama wengi wetu tunavyofanya. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa, ulimi wake pia ukaanza kunena ukimsifu Mungu. Unaweza ukaona nguvu iliyoko kwenye majina. Sijaja hapa kukufundisha habari za majina, lakini nilichotaka uone ni hiki. Kwa nini mtu aje kulazimisha mtoto wako aitwe kwa jina analolitaka? Ana ajenda gani nyuma ya pazia? Sitaki kuingia sana huko. Kwa hiyo unapooteshwa hiyo ndoto, kwa hiyo mama kanieleza hiyo picha nikaelewa. Kwa fikiri umetambulishwa, umewekewa na hizo pombe, umewekewa na hizo sadaka, tafsiri yake nini? Lile ni tukio la kiibada, kwa sababu yule manake ni kuhani wa hizo madhabahu na kila anachokitoa ni sadaka, na jina lako manake ni wewe unaenda kutambulishwa, kushikamanishwa na hizo madhabahu za kule nyumbani, kitu ambacho sio sawa. Sasa angalia, Unapoota kurudishwa kijijini, maanake kuna vitu kule kijijini inawezekana havijakaa sawa. Sasa huko sitamani kuingia sana, sitamani kuingia sana. Kwa unapoota uko kijijini, jifunze kujua maana ya hiyo ndoto. Hiyo inaweza ikawa ni mojawapo, lakini pia kunaweza ukawa na tafsiri zingine kule ndani. Nitaka nikutahadharishe juu ya hilo. Lakini kuna watu ambao wanaota kwenye mitihani. Moja, akiingia kwenye mitihani amesahau kila alichokisoma. Akiingia kwenye mtihani anashangaa amechelewa. Akiingia kwenye mtihani inawezekana hakumbuki chochote, hamalizi. Akimaliza inawezekana wenzake wamemaliza wamekusanya, yeye bado. Maana yake kuna mahali ambapo Mungu anataka uvuke kimtihani, bado hujafanikiwa. Umekwama. Unaweza ukawa unaishi maisha ya kiwango fulani lakini yako chini. Hii ndoto inafanana sana na ile ndoto ya mtu umemaliza darasa la 7, umemaliza form 4, umemaliza form 6, umemaliza chuo miaka kadhaa, lakini kila ukiota unaota uko lile darasa la nyuma. Maana yake pamoja na mafanikio ulionayo ya kielimu yaliyoko juu, bado unaishi kiwango cha maisha kilichoko chini. Kwa hiyo kuna mahali hapajakaa sawa. Kwa hiyo ndoto ya kimitihani, manake mtihani ambao Mungu amekupa haujafaulu, kuna mahali haujafanya vizuri. Fuatilia kwenye maisha ya kwako, ni mahali gani umepita kwenye kipimo cha Mungu kukupima na umeferi. Kama inatokea kwamba hilo jambo linakuangusha kwenye dhambi kila wakati, utaota unaingia kwenye chumba cha mtihani halafu hukumbuki chochote. Ama umeingia kwenye chumba cha mtihani unashangaa muda umeisha, hujafanya chochote, hukumbuki ulivyovisoma. Ama unaota uko darasa la nyuma wakati wewe uko umeshamaliza, uko viwango vya mbele. Sasa hapo ndo mnapendaga kweli kupewa tafsiri. Nimeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeziandika hizi, nimezisema hizi kwa sababu tumekuta hata kwenye message watu wengi wamekuwa wakizirudia mara kwa mara kuziandika na kuzisema. Sasa kabla sijakupeleka kwenye kipengele cha aina ya maombi tutakayoyaombea leo, ambayo ninatamani niyataje. Kwa hiyo leo usitume message zako tukuombee sijui nini. Tumalize na hili kabisa. Hili nataka tumalizane nalo ili siku nyingine ukisema sijui kuna maombi ya ndoto, nitakuwa nayasikiliza tu alafu ninanyamaza kimya. Kwa maombi ya kuombea, jambo la kwanza, ajenda ya kwanza, omba toba kama kuna mambo mabaya uliota kisha yakatokea. Omba toba. Uliomba mambo mabaya, mathalan uliota mtu amekufa, uliota magonjwa, uliota ndoa kuvunjika, mimba kuharibika, kufukuzwa kazi na biashara kufa, halafu ikatokea. Omba toba kwa sababu ulishirikishwa ukafanya uzembe. Hiyo ni ya kwanza. Omba toba. Jambo la pili, ombea lango lako la ndoto lipitishe vitu vya kimungu pekee. Paka damu ya Yesu kwenye miimo ya malango ya ndoto. Paka damu ya Yesu kwenye miimo ya lango la ndoto. Kumbuka, ndoto ni lango linalopitisha vitu kadha wa kadha, lakini tunachotamani sisi lipitishe cha kimungu peke yake. Kutoka 12, tunakaribia kuhitimisha sasa. Kutoka 12 mstari wa 13, 12 13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yake, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapopiga nchi ya Misri. Kwa hiyo unapoombea, achilia damu ya Yesu kwenye miimo ya lango lako la ndoto, ili vya Mungu peke yake vipite, vya adui vilivyobeba uharibifu visipate nafasi. Jambo la tatu, kemea, vunja, haribu mambo mabaya magumu mazito uliyowahi kuyaota halafu hukuyachukulia hatua yoyote. Mambo mabaya mabovu magumu ambayo uliyaota hakuyachukulia hatua. Jambo la nne, ombea maeneo uliyowahi kuota halafu mwili wako ukapata madhara. Umeota mahali fulani umeng'atwa, umeamka asubuhi unashangaa damu inatoka. Umeota umeng'atwa, umeamka asubuhi unashangaa mwili una ganzi. Umeota kuna jambo limefanyika alafu kasikia udhaifu. Mahali popote uliposikia madhara, maumivu, uvimbe, udhaifu, ulemavu, ombea maeneo hayo, halafu achilia damu ya Yesu iweze kushughulika na hicho kilichotokea. Mwombe Mungu akupe kifua cha kutunza siri ya mambo unayoyaota. Usiwe mwepesi wa kushirikisha, kuongea na kusema na kumshirikisha kila mtu. Kwa tuna ajenda 5 tutakazoziingia nazo kwenye maombi. Kwa dada Poti na leo nitamwambia ale pause, ale pause. Hatusomi message dada Poti. Leo tutabeba hizi ajenda 5 ili baada ya hapo asije mtu akazungumza habari za ndoto, tutakuwa tumefika mahala ambapo ninajua ni pazuri. Otherwise Kuna mahali umechukua hatua, na mimi nitakuuliza nimefanya 1 2 3, nimekwama hapa, ninahitaji ushauri. Hicho tunaweza tukakiruhusu, lakini usije na ajenda kwamba nimeota hiki. Tutajua sasa wewe unataka upikiwe, uwekewe mezani, utafuniwe, umezewe, alafu wewe ujisikie kushiba tu. Hiyo sasa haiko. Kwa kuna vitu ambavyo nina hakika utavifanya. Sasa kabla hatujaingia kwenye maombi, dada Potina, kuna jambo nilitamani niliseme. Kwa hiyo msikilizaji wangu, kusanya daftari zako sasa. Hatuandiki tena, ndoto tumemaliza. Kwa usinidai tena mtumishi ndoto, nitakwambia Bwana asifiwe. Alafu nikikupenda zaidi nikwambia tupungiane mikono.